Yake na pendo lake, maisha yangu ni msaada wake, ananiwezesha ninaishi kwa neema yake.
Ehe, ongea mama.
Jambo la kwanza, Mungu aliniponya sehemu ya hapa.
Ndio.
Nilienda kucheki, wakaniambia kwamba mfupa umepishana.
Wapi? Ulienda hospitali?
Hospitalini ndio.
Hospitali gani?
Kuna hospitali moja iko Kariakoo. Sisi jina lake, lakini na risiti yake na Ehe,
Una risiti yake. Wanadili na mifupa mifupa.
Basi
Ukaenda wakasema nini?
akaniambia mfupa umepishana, akanionyesha na picha kabisa.
Na picha kabisa, x-ray ile.
Ehe,
Kwamba pamepishana huko.
umepishana.
Aha.
Sasa nikiinama, yani nilikuwa siwezi, labda kazi yangu labda kutembea, lakini nikisema niiname au nifanye nini, nilikuwa nasikia shida sana.
Unasikia shida.
Basi nilipofika mahali hapa, kwa kweli muujiza wa kwanza nimepona.
Vile vitu vile vipicha picha vivyeti vyao bado unavyo.
Na nikaenda kwenye kwa dokta mmoja pia, kuna mashine yao, yani anasema kwamba yani inasababisha urelax, yani hata kama kulikuwa na tatizo pale panavuta, inapopiga kwenye ugonjwa inatua, basi inakuwa inasumbua. Sasa siku ndio niliporudi nyumbani, badala ya kujisikia vizuri ndio nilijisikia vibaya sana. Kabla sija inaitwa Nunga, mashine inaitwa Nunga.
Just wait, wait, wait. Mashine ipo Nunga. Okay, wait. Anasema baada ya kupata crack akaambiwa kuna sehemu ukienda kuna mashine, hiyo mashine ikikutembelea ikifika mahali kwenye tatizo inaweka kituo inashughulikia. Sasa alipoenda mashine iliposhughulikia, aliporudi hali ndio ikawa mbaya zaidi kabla hajaja hapa.
Na matibabu yake waliniambia 300,000.
300,000.
Baada ya hapo nilipokea uponyaji.
Mlango choo. Yesu na Maria. Ehe.
Baada ya hapo nikapokea uponyaji.
Ukaja ukapokea uponyaji.
Nikapokea uponyaji hapa sio.
Hapa ulilipa shilingi ngapi hapa?
Hapa. Hapa sikutoa hela.
Ukutoa hela.
Kwa roho yangu mimi niliyoileta mahali hapa.
Ah, roho yako haina mfupa. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mimi nakwambia mtaona makubwa kuliko.